Mr. Hassan Ndunda, natokea Kigamboni.
Unatokea? Unazungumzaje mchezo wa leo Ajib nani? Unazungumza mchezo wa leo Yanga dhidi ya KMC.
Mchezo wa leo uko vizuri kwa sababu kama unavyojua Yanga siku zote huwa wanajipanga.
Unafikiri mnaweza mkachomoa kama ambavyo mchezo uliopita ilivyokuwa 3-0?
Yaani hiyo ni kitu cha kawaida sana. Hatuwezi kuchomoa, yani lazima tushinde.
Kikosi cha kwanza leo kinamkosa Ibrahim Ajib Migomba. Unafikiri itakuwaje?
Wala haina tatizo, waliopo wapo wanafiti vizuri tu.
Hautamisi bao la lile goli la video lile.
Na yeye mwingine leo anaweza kaja na utaalamu mwingine, umeona bwana? Ikawa ikiwezekana zaidi ya jinsi alivyofunga Ajib.
Wewe unaipa asilimia ngapi timu yako?
Naipa 98%.
Okay, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mambo vipi kaka, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mbongo Leni kutoka natoka hapa natoka pale Zambagala hapo.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo leo ni mzuri sababu Yanga tumejiandaa vizuri. Tuna wachezaji wazuri, tupo vizuri. Sababu Simba tuzarau sana. Kila msimu wanasema Yanga safari timu mbovu, hatupo vizuri, lakini nashukuru tupo vizuri Yanga Afrika.
Kikosi cha kwanza leo kinaingia bila ya Ibrahim Ajib Migomba. Unafikiri mnaweza mkachomoa?
Mechi nzuri, majibu leo ipo nje, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine wapo Yanga na wamesajiliwa kwa ajili ya Yanga.
Hamtalimisi lile bao la kideo lile?
Hapana bana, wapo wachezaji wazuri wanapiga itapiga mpira kama itafunga goli kama afunga yule Majibu kama vile vile tu.
Nafikiri mnaweza mkawagonga ngapi KMC?
KMC timu nzuri. Kwanza kuna wachezaji wa Kongo wengi wakina Juma Kaseja au si dada. Naomba ni kitu kimoja nakwambia ukweli dada, timu KMC imekuja kupambana kwenye ligi. Isipokuwa mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutashinda, uhakika kushinda nao.
Kila la heri.
Sana, nashukuru sana.
Mambo vipi kaka?
Mambo fresh sister, niambie.
Safi, unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo Yanga mapema hatupoi hatuboi, tunamchapa mtu tatu.
Unafikiri leo 3.
Yes. Kweli maujanja maufundi tutayakosa, lakini kuna mtu akuitwa Fei Toto, mambo yatanoga tu. Yanga ile ile, Yanga haipoi dadangu.
Kwa hiyo unafikiri leo Fei Toto lazima asababishe?
Fei Toto lazima asababishe mapema tu.
Okay, kila la heri.
Asante sana, kazi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.